Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa mwalimu wa neno la Mungu Papi Lumona. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Leo nataka tuongelee ni mwendelezo wa somo ambalo tumelianzisha. Je, wanawake wanatakana kuwa wachungaji au wahubiri kanisani? Hili waga ni swala ambalo linasumbua kanisa. Je, wanawake wanaweza kuhubiri kanisani au wanaweza kuwa wachungaji kanisani? Kumbuka, katika kila jambo linalohusu mambo ya kanisa tunapata jibu kutoka kwenye Biblia. Sema amena kama unanielewa. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo tunataka kulielewa ni lazima tulitafutie ufumbuzi katika maandiko matakatifu. Jambo lisipokuwa katika maandiko matakatifu, hilo tunakuwa nalo wasiwasi ama tunalipuuzia kabisa. Amen. Basi hata tuombe sababu ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante sababu ya neno hili. Asante kwa msikilizaji wangu. Umbariki, umpe nguvu, umpe maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka ufuatane na mimi katika kitabu cha Yeremia. Enda pamoja na mimi kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 12. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 12 unasema hivi: Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Aha. Naomba usikilize pointi ya kwanza. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo ikiwa Mungu analiangalia neno lake ili alitimize, katika kila jambo tunalolifanya Mungu atalihukumu kulingana na neno lake. Mungu atakuhesabu haki kulingana na neno lake. Atakuhesabu una hatia kulingana na neno lake. Maana anamwambia Yeremia hapa, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo ikiwa kama Mungu anaangalia neno lake ili alitimize, kwa hiyo anaposhusha neno lake atahakikisha neno lake linafanya makusudi sawasawa na alivyolikusudia. Neno lake aliwezi likashuka na likafanya kinyume na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema mimi Mungu ninaliangalia neno langu ili nilitimize, anakusudia kabisa katika kila jambo tunalolifanya anaangalia neno lake. Kumbuka Biblia inasema hivi, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatopita kamwe. Mathayo 24:35. Sema amena kama unanielewa. Kwa hiyo mada yetu ya leo ni kusema, je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji au anaweza kuhubiri kanisani? Fuatana na mimi tuangalie Mungu anasemaje kuhusu swala la mwanamke kuwa mchungaji au kuhubiri kanisani. Naomba ufungue kitabu, fungua kitabu cha Timoteo wa kwanza na sura yake ya pili mstari wa 12. Timoteo wa kwanza sura ya pili na mstari wake wa 12 linasema hivi: simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Kumbuka hapo katika kitabu cha Yeremia anamwambia Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Naomba unifuate vizuri. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo linapokuja kwenye maswala ya mwanamke kanisani, anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Uwe na uhakika neno hili Mungu atalitimiza. Maana Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 inasema Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Lakini kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 inasema Mungu wetu si Mungu wa kigeugeu. Kwa hiyo Mungu anaposema ninaliangalia neno langu ili nilitimize, ni lazima neno hilo la Mungu litafanya makusudi ya Mungu. Anaposema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, uwe na uhakika neno hili litatimia. Uwe na uhakika neno hili litasimama, maana Mungu wetu si Mungu wa kigeugeu. Mungu wetu analitazamia neno lake ili alitimize. Hebu tuendelee kidogo. Wala kumtawala mwanamume. Unasikia hili lingine hapa? Kwa hiyo inapokuwa kusanyiko ambalo lina watu wa jenda mbili, lina watu wa jinsia mbili, mwanaume na mwanamke, mwanamke hawezi kuwa mchungaji. Kulingana na neno la Mungu, mwanamke hawezi kuwa mchungaji. Maana anasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Mchungaji ndo mwalimu wa kwanza wa kanisa, mchungaji ndo mwalimu wa kwanza, ndo mhubiri wa kwanza wa kanisa. Kwa hiyo kama umekatazwa kufundisha, hauna nafasi ya kuwa mchungaji. Ewe mama unayelisimamia kanisa, naomba ulifikiri neno hili vizuri. Anasema pia wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Maana alijua wanawake watainuka. Mungu ni Mungu anayewaza miaka na miaka. Anajua kizazi hichi kitakuja, kizazi hichi kitapita, na mambo yatakuwa hivi na vile. Akasema wanawake wajifunze katika utulivu, bali wawe katika utulivu. Maana kutaibuka kizazi ambacho hakitotulia, kutaibuka kizazi cha maono, kutaibuka kizazi cha mafunuo ambacho kitasema Mungu alinitokea, Yesu alinitokea, alinipeleka mbinguni, alinipeleka kuzimu, ameniambia nikuje nishuhudie. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ni mchungaji. Biblia inasema ukae katika utulivu, utulie. Maana Mungu ni Mungu mwenye oda. Mungu si Mungu wa machafuko, wala Mungu wetu si Mungu kigeugeu. Haiwezekani atuambie kwenye Biblia utulie, wewe ukuje na maono yako leo useme Mungu aliniambia nisitulie, mimi nitakuwa mchungaji. Hapana mama, hapana dada, hapana shangazi. Umelipindua neno la Mungu. Kumbuka Mungu atatuhukumu kupitia neno lake. Mungu hatahukumu mtu kupitia mafunuo. Mungu hatahukumu mtu kupitia maono, kupitia ndoto na jonzi. Mungu atatuhukumu kupitia neno lake. Sema amena kama unanielewa. Anasema sababu za msingi. Inawezekana zisiwe za msingi kwako, lakini kwa Mungu hizi sababu hizi ni za muhimu sana. Kwa Mungu sababu hizi ni za muhimu kupita hata maelezo. Anasema mstari wa 13, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Anaanza kutoa utaratibu hata wa uumbaji wake. Anasema Adamu aliumbwa kwanza. Si Paulo aliandika, si Paulo alimuumba Adamu, hapana, ni Mungu alimuumba Adamu. Na anasema mwenyewe Adamu aliumbwa kwanza na Hawa baadaye. Hilo halipingiki. Kwa unaona hata katika uumbaji Mungu anaanza na utaratibu wake. Kama angeona vema angeanza mwanamke, lakini aliona ni vema aanze na mwanaume. Kwa hiyo mwanamke, tulia mama, hapo ulipo utulie, maana Mungu hajakupea ruhusa ya kufundisha. Mungu hajakupea ruhusa ya kuwa mchungaji. Itabidi uje katika maandiko matakatifu utuoneshe kifungo ambacho kimevunja hili. Kama hakuna neno ambalo limelivunja hili, basi wewe umemfanya Mungu kuwa kigeugeu, bali na pia umemfanya Mungu kuwa mwongo, maana Mungu si mwanadamu wala aseme uongo. Kitabu cha Hesabu kinatuambia hivyo. Anaendelea mstari wa 14, wala Adamu hakudanganywa. Ingine sababu yake ya msingi, huyu ni Mungu anatoa sababu.
Ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo Adamu hakudanganywa, Hawa alidanganywa akaingia katika hali ya kukosa. Taratibu hizi Mungu anazizingatia. Maana tulisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 inasema maana Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo anaposema hili ni lazima litatimia. Hakuna jinsi unaweza kuja na maono, hakuna jinsi unaweza kuja na mafunuo na jonzi na ndoto ukasema Mungu amevunja neno lake ili mimi niwe mchungaji. Mama, umetudanganya. Umetudanganya. Itabidi tuulize vizuri, huyo ni Mungu gani amekutokea? Maana Biblia inatuweka wazi, inasema hata shetani anaweza akajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa ikiwa kama shetani anaweza akajigeuza pia kuwa malaika wa nuru, kumbe shetani pia anaweza kaleta maono. Shetani pia anaweza kaleta ndoto. Shetani pia anaweza kaleta ufunuo. Shetani pia anaweza kakupeleka katika mbingu yake. Ukafikiri umeenda katika mbingu za Mungu Yesu Kristo, kumbe umeingia mkenga. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapata katika swala nzima la wanawake kanisani, Mungu anasemaje? Mungu anasema wanawake hajawapea ruhusa ya kufundisha. Mungu hajawapea ruhusa ya kufundisha wala ya kutawala mwanaume. Kwa inapofika katika utaratibu wa kanisa, ni lazima Mungu atainua mwanaume ambaye ana neno la Mungu, ambaye amejazwa na Roho wa Mungu ili kuliongoza kanisa. Hata kama wewe mwanamke umepewa maono, hata kama wewe mwanamke umepewa ndoto. Naomba pia tena ufuatane na mimi katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 3. Naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya 3. Kwa haraka haraka kabisa, Isaya sura ya 3. Isaya sura ya 3 na mstari wake wa 12. Isaya 3:12 inasemaje? Mungu mwenyewe anasema, katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anasema hivi, linapotokea jambo, watoto wanainuka na kutawala na kuwaonea wakubwa. Mungu anasema ni ole. Kwa hiyo watoto wanapoinuka, unaona kabisa mtu ni mtoto mdogo anainuka na kuonea, anafanya mambo mpaka unasema huyu mtoto amerukwa na wazimu, ni pepo limemwingia ama nini? Mungu anasema ni ole. Inapofika kwenye masuala ya wanawake pia anasema hivi, na wanawake ndio wanaowatawala. Kisha anaendelea kusema, enyi watu wangu, wanaowaongoza wawakosesha. Unaona? Kwa hiyo anytime unapojikuta uko katika kanisa la mchungaji ni mama, mhubiri kanisani ni mama, mwinjilisti kanisani ni mama, Mungu anasema hivi, umekosea njia. Umekosea njia. Maana Mungu si Mungu wa kigeugeu. Mungu wetu analitazama neno lake ili alitimize. Inakuwaje Mungu atuambie mwanamke atulie kanisani? Inakuwaje Mungu atuambie katika Biblia kabisa hajampea mwanamke ruhusa ya kufundisha, mwanamke aseme kuanzia leo mimi ni mchungaji? Hizo ni kufuru mbele za Mungu. Yaani yule roho aliyesema mwanamke asihubiri, wewe unampinga moja kwa moja, unakufuru roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Nataka tuwekane sawa katika neno hili, maana limekuwa tata, limekuwa changamoto katika kanisa. Watu siku hizi wanaibuka na maono, wanaibuka na unabii, wanaibuka na mafunuo mengi, Basi naomba tufuatane taratibu tu, tutaelewana. Taratibu tutaelewana. Naomba pia tena nikurudishe katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 mpaka 38. Ninasoma. Inasema hivi, 34: wanawake na wanyamaze katika kanisa. Hawezi kuniambia umeambiwa kunyamaza, wewe unasema nimeambiwa nifundishe. Unaona mwenyewe unajipinga, mwenyewe unalipinga neno. Usiniambia hujawahi kusoma hapa. Umewahi kusoma maandiko haya, lakini sababu ya tamaa yako, sababu ya jeuri yako, sababu wewe ndo mwanzilishi wa huduma hiyo, umeamua kushikilia nafasi hiyo. Lakini Biblia inasema wanawake na wanyamaze katika makanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii. Wanawake hawana ruhusa kunena bali watii. Watii sauti ya Mungu, watii neno la Mungu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Unapoenda kinyume chake, Mungu anakuadhibu, maana Mungu atatuhukumu kupitia neno lake. Mungu atatuhukumu ama atatuhesabu haki kupitia neno lake, na sio mafunuo, na sio maono, wala si ndoto. Hapana, Mungu anatuhukumu kupitia neno lake. Naendelea mstari wa 35. Nao wakitaka kujifunza neno lolote. Sikia hili vizuri. Wewe mwanamke uliye mchungaji, uliye mwalimu, uliye mhubiri kanisani, ukitaka kujifunza jambo lolote, Mungu anasemaje? Na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika makanisa. Unanipata? Mwanamke unaposema jamani, somo letu la leo tunasoma kupitia kitabu cha Mathayo, ni aibu. Mungu anasema ni aibu. Sio mimi, sio Paulo, ni Mungu mwenyewe anasema ni aibu. Lakini ukitaka kujifunza utulie, enda uulize mume wako nyumbani. Tulia, kama ukuelewa kanisani, enda nyumbani mume wako akueleweshe. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Anaendelea kusema, au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Mungu anauliza wewe mama mchungaji, anauliza wewe mama mhubiri kanisani, neno hili la Mungu lilitoka kwenu? Neno hili la Mungu lilitoka kwenu? Maana anaona kunaingia mapinduzi kanisani, kunaingia ukengeufu kanisani, kunaingia kutokutii kanisani, mpaka Mungu mwenyewe anajiuliza neno hili, anauliza hivi, au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Sasa hapo unaanza kubishana na Mungu, unaanza kuulizana na Mungu maswali. Ni wewe sasa uangalie unamshinda Mungu ama Mungu atakushinda, utajipanga mwenyewe. Lakini ninakuombea usikilize neno la Mungu kuliko kusikiliza rafiki yako anavyokuambia, kuliko kusikiliza bwana yako anavyokuambia eti una karama, una kipaji. Kipaji sio wokovu, karama sio wokovu, bali kutii ndo wokovu. Au kuwafikia ninyi peke yenu. Kwa hiyo unaweza kusema neno la Mungu pia limetufikia. Mungu anasema limewafikia ninyi peke yenu. Neno la Mungu liwafikia ninyi peke yenu. Unaweza kuja kulichukulia ni la kwako mwenyewe. Hapana, limefikia watu wote na kila mtu amelisoma ili neno, wanawake na wanyamaze. Anaendelea kusema katika mstari wa 37. Nalipenda hili sana. Anasema hivi, mtu akijiona kuwa ni nabii. Huyu si nabii wa uongo anayeongelewa hapa. Hapana, ni nabii anayenena kwa lugha, ni nabii anayeona maono, ni nabii anayepata mafunuo. Anasema mtu akijiona ni nabii au ni mtu wa rohoni, na ayatambue haya Ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Paulo anasema hivi, ukijiona wewe ni mtu wa rohoni, yani kila unaposema unanena kwa lugha, kila unaposalimiana unasalimiana kwa lugha. Ukiona wewe ni mtu wa rohoni ama wewe ni nabii wa Mungu uliyepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, uyatambue haya. Wanawake kunyamaza sio maagizo ya Paulo, ni maagizo ya Bwana. Anaendelea kusema, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa hiyo kila mara unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anakuona wewe ni mjinga. Kwa hiyo mjinga maana yake ni mtu yule anayejua neno lakini anajifanya ajui. Unaona bana? Kwa hiyo wewe mama mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mhubiri, Mungu anasema hivi katika neno lake hili, ukitaka kuwa mjinga na uwe mjinga, maana umelikataa kulisikia kweli, umekataa kusikia kweli ya Mungu. Anasema ukijiona wewe ni nabii, ati Mungu amenifunulia mimi nitakuwa nabii, haina shida. Manabii wapo wanawake, lakini sio wachungaji wa makanisa. Usituletee stori za Debora. Debora kuwahi kuwa kuhani? Hapana, hapana. Utakuja kutuambia wale ambao walienda makaburini kuangalia Yesu kama amefufuka walikuwa wanawake. Wale sio wachungaji wala sio mitume. Hapana. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Haangalii maono yako. Mungu haangalii hisia zako, haangalii bidii yako, anaangalia neno lake. Je, bidii yako inaendana na neno lake? Je, maono unayosema yametoka kwa Mungu yanaendana na Biblia? Kwa hiyo kama hayaendani na Biblia, ni lazima tutachunguza Biblia. Mbona wewe unasema ni mchungaji na Biblia inasema mwanamke hawezi kuwa mchungaji? Mbona wewe unasema ni wewe ni mhubiri kanisani na Biblia inakataa? Hebu sikiliza neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura yake ile ya 24 inasemaje? Mathayo sura ya 24 mstari wa 35 inasema hivi, Mathayo 24:35, mbingu na nchi zitapita. Naomba unifuate hapa vizuri, ewe mama unayesema ni mchungaji, wewe mwanamke unayepewa mahubiri kanisani na mchungaji wako na unayakubali. Kumbuka mchungaji wako hana mbingu wala hana nafasi yeyote katika mbingu ya kukupea. Aliye na neno la mwisho kuhusu mbingu, aliye na mbingu mwenyewe ni Mungu. Mungu anasema hivi, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Uwe makini sana Mungu anaposema kamwe, yani anamaanisha kweli. Mungu akisema kamwe ni kamwe. Kwa hiyo Mungu anaposema mwanamke na nyamaze, neno hili halitopita. Hata sisi tukifa, neno hili halitopita. Labda dunia yote iishe, hakuna chochote. Maadamu kuna watu chini ya mbingu, neno hili halitokuja lipite. Mwanamke ni lazima ajifunze katika utulivu. Mwanamke ni lazima anyamaze katika kanisa, maana ni aibu yeye kunena, ni aibu kufundisha. Mungu anatuambia ikiwa wewe ni nabii ama ni mtu wa rohoni, uyatambue haya ni maagizo ya Bwana mwenyewe. Lakini ukitaka kuwa mjinga, unaweza kuwa mjinga, maana siku hizi watu wanaamua wenyewe. Mbele yako uzima na mauti. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Kwa hiyo una uhuru wako mwenyewe kuchagua. Unaweza ukachagua uzima, ukalisikiliza neno la Mungu, ukaacha kuhubiri kama wewe ni mkina mama. Kama wewe ni mchungaji unataka uzima wa milele, zingatia neno la Mungu. Lakini kama unataka mauti, usilizingatie neno la Mungu, maana uamuzi ni wako mwenyewe. Nakuombea sana Mungu aweze kufungua fahamu zako. Mungu akujalie neema, neno hili likujenge.
Neno ili lifungue masikio yako, ili siku moja tuweze sote kuhisi ufalme wa mbinguni. Naitwa mwalimu wa neno la Mungu Papy Lumona. Nawapenda sana. Bye bye, tuonane siku nyingine. Bye.